Karibu mpenzi mtazamaji kwenye mwendelezo wa mafunzo ya HTML na hili ni somo la tatu. Katika somo la pili tuliweza kuona code za HTML zinavyoweza kufanya kazi. Katika somo hili letu la tatu tutakwenda kuona tagi 25 muhimu ambazo zinatumika katika kuandika dokumenti mbalimbali. Kama ndio unaungana na masomo haya, basi hii ni bongoclass na ni katika vipindi vyetu vya teknolojia. Kwa hiyo mafunzo yetu ya HTML yanatumika kwa kutumia simu. Kwa hiyo kama umesha download application yako ya TrebEdit ndio hii hapa. Kama ndio mara ya kwanza unajiunga na somo hili, tafadhali tafuta somo letu la kwanza la HTML, la pili, kisha uendelee na hili la tatu. Fungua application yako ya TrebEdit, kisha fungua menu kama kawaida, ingia kwenye workspace. Workspace hapa, hii ndio folder letu ambayo tumetengeza website. Kwa hiyo click plus hapa, tengeza faili nyingine, lipe jina tag.html, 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 save hapo, click hapo, click HTML snippet. Okay, karibu sana. Huu ndio mwanzo, tunakwenda kujifunza tag 25 katika uandishi. Wacha tubadilishe title hapa, tuweke tag 25 muhimu. Okay, tunaanza sasa. Katika tag 25 hizi, tag ya kwanza ni H1. H1 ambayo ni H1, H2, H3, H4, H5, H6. Hizi hutumika kwa ajili ya kuweka heading. H maana yake ni heading. Kama ni mtumiaji vizuri wa Microsoft Word utakuta pale juu kuna heading 1, heading 2 na kuendelea. Kwa ndio hizi H1. Kwa hiyo mfano, this is heading 1. Check hapo heading 1 umetumia H1. Hapo heading 2 check, natumia H2 sasa, nabadilisha natumia H2. H2 heading 2. Heading 2 check hapo imebadilika, imekuwa ndogo kidogo. Heading H3, heading 3 check hapo, tunaona imebadilika tena ndogo kidogo, tofauti na hii. H4 heading 4, icheki imekuwa ndogo tena zaidi ya hii ya juu yake. H5 check tena imekuwa ndogo tena zaidi. H6, H6 heading 6 check hapo, utakuta imebadilika imekuwa ndogo zaidi. Kwa hiyo hebu cheki heading 7 ipo H7. Okay, hiyo hapo. Kama nilivyokuambia kwamba hatuna heading 7. Heading 7 hatuna, ndio maana unaiona hii haina mabadiliko yoyote. Mwisho kuna heading 1, heading 2, heading 3, heading 4, heading 5 and heading 6 mwisho.
Kwa hizi ndio heading zetu. Kwa hii ndio tagi ya kwanza, tagi ambayo inatambulika kama H, H1, H2, H3, H4, H5, H6. Hizi kwa ajili kazi yake kubwa ni kufanya heading. Kwa wale ambao tunatumia Microsoft Word, hili si jambo geni kwetu. Tagi yetu ya pili ni P. Kama unavyoiona hapa P, P kirefu chake ni paragraph. Paragraph unaweka hapo P, hiyo hapo paragraph. Tunaifungua hapo kisha inafungwa. Hapa imefunguliwa kisha imefungwa, unaona kuna kimstari hiki hapa. Kwa hapo ndo maana yake imefungwa. Katikati ndo tunaweka kodi zetu. Kwa hiyo unaweza kusema this, hii ni paragraph, hii ni paragraph. Kwa hiyo kama ulikuwa una paragraph yako, paragraph inaandikwa hapa kama hivyo hapo. Wacha tucheki paragraph. Yes, hapo hii ni paragraph. Tagi hiyo ndio tagi yetu ya pili, tagi ya paragraph hapo. Tagi yetu ya tatu ni B. B ni hapa, naifungua B kisha naifunga. B kirefu chake ni bolding, bolding, bolding. Bolding ni kuyafanya maandishi yanakuwa unayakoleza maandishi. Kwa mfano, check maandishi haya. Yes, utakuta tofauti na haya. Haya yamekolea kuliko haya. Hizi headings zimekolea kwa sababu zenyewe ni automatic. Headings zote zinakuwa zimekolea. Lakini utacheki maandishi haya hapa, haya yamekolea kuliko haya kwa sababu haya nimetumia bolding, ni B, kodi ya B kama ulivyoona hapo. Kwa hiyo ndo tag yetu ya pili kwa ajili ya kubolding. Tag yetu ya tatu ni U. U kirefu chake ni underline. Hii kwa ajili ya kufanya underline, kupigia msitari kama unavyoona hapo. Hiyo hapo. Maandishi yote, maandishi yake yote utaona yako underline, yapigiwe mstari kama hivi hapa, cheki. Hii ni underline, yapigiwe mstari. Sasa unaona kati ya huyu hapa bold na huyu wameungana. Tunataka tukate haya yawe chini. Ili tukate mstari tunatumia nini? Tunatumia BR, BR yani break, break, BR. Kwa tunaweka BR hapa kwa ajili ya kubreak. Tunakata maandishi, tuna break BR. Check hapo. Sasa hivi umeona haya yako chini, kwa tumekata hapa. Kwa nataka tuongeze space nyingine iwe kama wenzao. Kwa lazima turuke tena hapa mstari kwa chini. Kwa tunaongeza BR nyingine. BR maana yake ni break. Hii haifungwi, haina cha kufungwa. Hivyo ilivyo ndo tayari. Chap, umeona nafasi imeongezeka. Hiyo ni tagi nyingine hiyo. Tagi nyingine ni hii hapa, ambapo ni tagi ya nne, ya tano, HR. HR maana yake ni horizontal line. Hii U ilikuwa ni horizontal, lakini hii ni ilikuwa line underline, lakini horizontal. Hebu cheki tofauti yake. Cheki tofauti yake hapo. Utaona kuna mstari umepiga vup, mstari huu. Sasa maneno nao pia watu wapige horizontal line. Kwa tunaweka tena mbele yake hapo tunaweka HR. Cheki hapo, utaona maneno mawili yamepigiwa horizontal line, li mstari huko, huu mstari huu, huu mstari huu, huu ndo tunaita horizontal line. Sasa huu wenyewe ndio huu hapa, unaona hapa HR ndio tag yake. Tag nyingine ni I, kwa maana hapa ni I.
Maana yake ni italics. Kwa wale ambao tunatumia Microsoft Word, basi italics unaielewa, unalaza maandishi. Cheki hapo, cheki maandishi haya, utaona yamelala kulia kwa sababu imefanyiwa italics. Usahau kukata mstari huu kuline break ili zisije zikaungana na mstari unaofuata, na line break mbili ili kuweka nafasi. Tag nyingine ni super. Super. Hii tunaitumia katika kuandika herufi ambazo zinakaa juu ya herufi mwenzie. Kwa mfano tunataka tuandike mbili kipeo cha tatu. Mbili kipeo. Kwa hiyo tunaandika mbili, tunataka kipeo kikae juu ya mbili, vile vipeo na vipeo watu hesabu wanaelewa vizuri hizi. Kwa tunaandika super. Sup. Unakata hapo kisha uandika hiyo tatu yako ambayo ndio kipeo. Cheki mfano huo. Utaona mbili kipeo cha tatu, mbili ndio hii hapa, tatu imekaa juu hapa kipeo. Kwa tunatumia kodi hizi. Kwa hiyo nataka akae juu kama hivi hapa, ndio tunamwekea ndani ya kodi ya super kama unavyoona hapa. Super kama unavyoona hapa. Usisahau ku break line ili kutoa nafasi kwa ajili ya mstari unaofuata. Tag yetu nyingine ni sub, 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 sub. Hii nayo mwanzo tumeweka tatu, tumeweka juu. Hii sub hutumika kuweka kwa chini. Kwa mfano wale ambao wanaandika chemical symbol, kwa mfano H2O, H2O, au unataka kuandika oxygen, kwa tunatumia hii. Kwa mfano tuandike H2O water, tunaweka H, chini yake kuna tukio kuwe na kijimbili, tunatumia sub H2 afu O inatakiwa ikae kawaida H2O. Cheki mfano hapo kama hivi H2O. Kwa hii mbili tumetumia sub. Lakini tag nyingine usisahau kuruka mstari hapa ku break line kwa ajili ya kutoa nafasi mistari ijayo. Tag nyingine ni TT. TT hii kwa ajili ya kuweka typewrite, type, kwa ajili ya ku typewrite, kuweka style ya typewrite. Hii ni style ya uandishi kama unavyoona kuna Times New Roman, kwa hii nayo ni style. Tunatumia TT double T. Typewrite text T T T T typewriter text. Hii ni style. Cheki mfano maneno haya. Cheki hapo. Utaziona hizi text hizi na mwandiko huu muonekano ni tofauti. Muonekano huu ni tofauti. Kwa hiyo ndio tunaita typewrite. Typewrite hii ni style ya typewrite. Kwa utaona muonekano wake tu jinsi mpangilio ni haziko sana wenzake. Lakini vile vile tuna code. Hii nayo ni kwa ajili ya kuandika style. Text zinakuwa style ya kodi. Yani zinafuata style ya kodi. Ni style ya typewrite, ni style ya kodi. Cheki tofauti yake hapo, utaona. Cheki, wacha turuke mstari pale, nimesahau ku break line, zimeungana PR break line. Okay, tayari. Utaona huyu na huyu naye ni tofauti. Kama utaangalia kwa makini, huyu na huyu ni tofauti. Hii ni code style, hii ni typewrite. Kama si mtumiaji sana Microsoft, hizi tagi huenda kama pengine hujazitumia. Lakini tuna tagi ya small, small kwa ajili ya kuandika herufi ndogo, yani herufi zinakuwa ni ndogo. Small, small letter, kwamba herufi zinakuwa ni ndogo. Cheki hapo, utaona Herufi hizi wacha tuweke tena mstari, usahau ku break code hapa, br break, okay, break na hapa icheki hapo br small, utaona maandishi haya na maandishi haya hapa mengineyo ni tofauti, yani madogo. Kwa hiyo hizi zinakuwa ni small letter, kwa maherufi zinakuwa ni ndogo ndogo kuliko kawaida. Tagi yetu nyingine ni M, M maana yake ni emphasize. Emphasize maana yake unasisitiza, unasisitiza. Kwa mfano kama vile unakoleza fulani hivi, cheki hapa, cheki hapo, oh, yes, umeona uandishi huu, hizi sio italics, ni tofauti, sio italics lakini sio makubwa kayane. Huu ndio unaitwa za msisitizo, emphasize. Maanake unaandika alafu una emphasize, utaona kabisa, angalia vizuri maandishi haya na wenzao wote ni tofauti. Lakini baada ya hapo tuna strong, strong kwa maana kama unasisitiza basi hapa unasisitiza zaidi mara mbili yake kwa maandishi yanakuwa check hapa strong, check hapo tofauti wake, so ku break line. Okay, check sasa huyu na huyu tofauti kidogo. Kwenye strong maanake umesisitiza zaidi, hapo umesisitiza kidogo au umesisitiza zaidi, kwa inakuwa kama iko bolded, kama ni bold hivi. Kwa ndio inaitwa strong. Utakuja kuona mbele kwa tofauti ya strong na bold kadri siku somo linavyolikaenda. Tag nyingine ni mark. Mark ni mark. Mark inatumika kwa ajili ya kumark text, yani yale maandishi unakuwa una mark kipande. Cheki mfano wake. Mfano kama umefanya highlight, kama umefanya highlight fulani hivi, cheki, hii ndio maana kumark. Umefanya highlight, umefanya highlight. Kwa unaweza kumark maandishi kwenye text kubwa namna kama hiyo, kwa ajili ya kuweka kumbukumbu ama kuweka msisitizo namna kama hiyo. Usisahau ku break line hapa. Okay, tag yetu nyingine ni SS. S kwa ajili ya kufanya stroke. S ni stroke. Stroke manake unakata maandishi. Kwa mfano, cheki vizuri haya maandishi yatakavyotoka. Hii ndio maana ya stroke. Umeona kwamba umepiga mstari katikati ya maandishi. Kwa hiyo tag hiyo ndio ambayo tunaitumia kwa ajili ya kufanya hivi. Okay, usisahau ku break line. Tag yetu nyingine ambayo tunaitumia ni quotation au Q. Unapotaka kukoti maandishi kwa tunatumia Q kwa ajili ya kukoti. Kwa wenyewe itatengeza block quotation, itatengeza block vile vile itaweka funga semi na fungua semi automatic. Kwa mfano Acha nibadilishe mfano wa hivyo tu. Cheki hapo, kwa utaona hapa kumewekewa hiyo hapo quotation quotation, lakini style ya hii inatakiwa ikae kwenye block. Kama ingelikuwa maandishi ni mengi, basi nyingi iweka automatic kwenye block kuonyesha hii ni quotation. Usahau kufunga hapo. Tag nyingine ambayo tunakwenda kutumia ni BR ambayo tayari tumeshaiona kwa ajili ya line break. Sasa tunakwenda kutumia tag ambayo inatumika kwa ajili ya kuruka space. Kwa mfano, cheki maandishi haya. Cheki hapa, natia ndani ya paragraph, sawa. Ali ni mtoto mtundu sana. Sasa kwenye HTML hapa hata ukiruka nafasi kubwa vipi, hii hapa kwenye output kule itaruka yenyewe, kodi itaruka nafasi moja tu. Cheki hapa, hapa nimeruka nafasi kubwa hapa kutoka mtoto mtundu, nafasi kubwa, lakini huku kwenye output yenyewe imeruka nafasi moja tu. Hii hapa, hii nafasi moja na hii ni moja, ni moja. Kwa hata ukiruka nyingi sana, lakini hii itaruka moja tu. Sasa ili kwamba uruke nyingi na ukazitaka wewe, kuna kodi unatakiwa utumie, sawa. Kodi ambayo unatakiwa utumie baada ya kuruka moja, unatakiwa utumie kodi hii hapa, back space. Hiyo ndio inaitwa back space, back space. Umeona hapo? Kwa hiyo imeongeza nafasi nyingine. Sasa hii kadri ninavyoirudia hii kodi, kadri ninavyoirudia ndio nafasi zitakuwa zinaongezeka. Hiyo ni backspace, ni backspace. Kwa nikirudia tena hapa backspace. Kwa kila unavyokirudia ndio unaongeza ile nafasi kubwa kuacha. Check hapo. Nafasi itakuwa nini? Imeongezeka kama unavyoona hapa, imeongezeka. Hapa kuna shida hapa. Okay. Hapa kwa unatakiwa utumie hiyo hapo. Utaona hapo nafasi kwa kila unavyokirudia kodi hiyo ndio nafasi hapo itakuwa inaongezeka. Kwa hiyo ndio inaitwa backspace. Tagi yetu nyingine ambayo tutakwenda kuangalia ni tagi ya anchor. Hii kwa ajili ya kuweka linki. Tagi yetu ni hii hapa, ni A. Hii ni kwa ajili ya kuweka linki hivi hapa. A kwa ajili ya kuweka linki. Kama kwa mfano naweka link, mtu akiklik link hiyo aende kwingine, na hiyo ni A. Hapa imekamilika. Hii ndio tag yenyewe hapa, kama unavyoona hapa link, lakini mbwembwe zake inafanyiwa mbwembwe. Kwa mfano utaweka mbwembwe hii, tutakuja kuziona mbele ya somo huko jinsi zilivyo. Kwa mfano www.bongoclass.com, hiyo ndio linki. Utaona sasa hapa naweza nika click kama ishaka kilinki linki. Ukiklik hapa unakwenda, bahati mbaya sina internet, lakini ingefunguka hapa bongoclass.com. Kwa hiyo ndio tag ambayo tunatumia kwa ajili ya kuweka linki mbalimbali kwenye website kwa ajili ya kutoka page fulani kwenda page nyingine. Lakini tagi yetu nyingine, tagi ya 20 na ngapi? 20 ni button. Hii tunatumia kwa ajili ya kuweka button. Mfano cheki hapa. Kwa ajili ya kuweka button. Check tag hii hapa. Umeona imekaa button hii, button ya kuplay. Wacha tu line break hapa.
Okay, ngoja tuone vizuri. Cheki button hii hapa, tayari kuna button. Kwa hiyo tunatumia tag ya button kwa ajili ya kutengeza button. Break hapo. Tag nyingine ni pre. Hii inaitwa preview. Hapa tag hii manake HTML itaonyesha kama ambavyo unataka hapo ulivyoandika hapa. Haya maandishi yatakavyokaa hapa hivi hivi ndio utakavyoonekana kule. Mfano hii hapa nikiruka space kubwa itaonekana hivyo hivyo. Ni H, afu mfano naweka T hapa, T M L. Hivi nilivyoweka hivi ndio maandishi yataonekana hivi hivi. Cheki. Umeona? Oh. Cheki maandishi haya hapa. Vile nilivyoandika kule ndio alivyoonekana vile vile. Imeruka switi, imeweka chini kidogo ovyo ovyo. Lakini cheki hapa, kama nitatoa P, R, niweke BR ya paragraph, niweke ya paragraph ya P. Na huku niweke paragraph ya P. Basi maandishi haya kwanza utaacha space moja moja kote. Automatic check imetoka hivi. Lakini kama nitatumia ile ya pre nijiandishi itakaa kama unavyoona kule kwenye kodi. Umeona? Kwa hii ndio maana ya tagi. Tunatumia tagi kwa ajili ya tunapotukaandika mashairi, kwa sababu unaandika mashairi ili kwamba usiharibu vina ile mipangilio yale mashairi yako, kwa tunaitumia hii. Vile vile kuna tagi ya form. Tagi ya form hii hutumika kwa ajili ya kutengeza form. Unatengeza form alafu watu kwa mfano registration form, mtu anaisajili kama unavyokaingia Facebook, unaingiza username afu unatia password. Pale unapoingiza username pale jina lako, sio namba ya simu, afu unatia password, ile ndio inaitwa form. Kwa ile form ile unaiona pale imetengenezwa na HTML. Mfano wa kijifomu kinaweza kikawa kijidogo tu kama hiki hapa, inakuwa form, unakwenda input type, mfano text, type text. Place name. Huu ni mfano, acha tuione. Hii ndio form. Hapo unakwenda kutia jina hapa, unakutia jina hapa. Kwa hii ndio mfano wa form. Kwa hiyo form zote zinatengenezwa hivyo kwa kutumia HTML. Kwa mfano jina langu Mwakisu kama hiyo. Okay. Kwa hivi ndivyo ambavyo tunatengeneza fomu. Usisahau ku break line. Tag nyingine ni ya kuweka picha, ni image. Image hiyo ndo tag ya kuweka picha. Kama hivyo tag imekamilika, hiyo haifungwi yenyewe, kwa hivyo hivyo hakuna kufunga. Kama nilivyokuambia kuna tagi chache ambazo huwa hazifungwi kama tulivyoona kwenye HR ile horizontal, ile ndo mwisho wake. Kuna BR ya break line kwa mwisho wake, na hii hapa ndo mwisho wake. Inaweza kuwa na mambo nyingine kama source ya image ilipo. Sisi image yetu kama unakumbuka kule ipo kwenye image, afu ilikuwa ni p4.jpe JPE hapo. Hii ndio ilikuwa ni image yetu.
Okay. Haya, tuachane nayo hiyo. Lakini hii ndio tag ya image. Tutakuja kuona vizuri namna ya kuweka image katika vipindi vyetu vinavyofuata. Usahau ku break line. Oh. Tagi yetu nyingine ni division. Hii kwa ajili ya kufanya division tunaweka block zile za text kwa ajili ya kufanya text block. Text block. Kuna text block hiyo hapo. Kama unavyoona hapo, kwa kama zikiwa nyingi zi text zinakuwa katika mfumo wa text block, kwa ndo tutumia division. Lakini vile tag yetu nyingine ni span, hii kwa ajili ya kufanya inline. Tunatumia kwa ajili ya kugroup maandishi kwenye paragraph. Ndani ya paragraph kuna baadhi ya maandishi unafanyia unaya group pamoja, na tunatumia hii inline text block. Inline text block kama hiyo. Namna kama hiyo. Inline text block na group ndani ya paragraph na group maandishi fulani. Kwa tunatumia tag hiyo hapo. Kwa ufupi, hizi ndio tagi zetu 25 ambazo tunazitumia mara nyingi katika uandishi. Unaweza kufanya majaribio yako mwenyewe. Katika somo la 4 tutakuja kujifunza namna kuweza kuweka style kwenye faili lako la HTML, kama vile kutia rangi na kutia baadhi ya vijimbumbwembwe. Kwa hiyo endelea na somo hili mpaka mwisho. Mafunzo haya yanakuja kwa hisani ya bongoclass.com, website ni www.bongoclass.com, email ni mafunzo@bongoclass.com. Karibu tena tukutane somo la 4 tutakapokuja kuona zaidi namna ya kuweza kuboresha ukurasa wetu, kutia rangi, kutia linki vizuri na vitu vingine. Asante, karibu tena.